Baada ya darasa la saba kumaliza mtihani, kinachosubiriwa kwa sasa ni matokeo. Lakini mwezi ujao tunao mtihani wa kidato cha nne, tunao mtihani wa kidato cha pili. Kwa hiyo sambamba na kusubiri matokeo ya darasa la saba, leo ninahitaji kushare na wewe mwanafunzi wa kidato cha pili au kidato cha nne namna ya kujibu mtihani au tunasema ni mbinu za kufanya mtihani. Unajua wanafunzi wengi wanaofeli mtihani si kwa sababu tu hawajasoma au si kwa sababu walikuwa hawajajiandaa. Wanafeli kwa sababu wameshindwa namna ya kujibu mtihani, wameshindwa namna ya kuzingatia vitu vichache vichache tu ambavyo walitakiwa kuvifanya ili waweze kufanya vizuri katika mtihani wao. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni mimi Teacher D, na nikuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Kama unajijua kabisa wewe ni mwanafunzi ambaye unatarajia kufanya mtihani mwezi ujao, yani wa 11 kwa upande wa kidato cha pili au kidato cha nne, basi hii topic inakuhusu. Ni namna gani unatakiwa kujibu mtihani? Kwanza kabisa tukubaliane kwamba kujibu mtihani kuna sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni kabla ya mtihani, kuna kipindi cha mtihani, lakini pia baada ya mtihani. Hivi vitu vitatu vyote lazima uwe navyo aware, lazima uvifahamu ili unapoingia kwenye chumba cha mtihani usije ukachanganya haya mambo, right? Kitu cha kwanza tutaanza kuangalia kabla ya mtihani. Ukiwa kabla hujaingia kwenye mtihani, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye au uviepuke kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani. Jambo la kwanza la kuambia kwamba kabla ya mtihani kwanza usijilazimishe kusoma vitu vipya. Unajua mtihani unapokuwa umekaribia, imebaki dakika moja, imebaki nusu saa au ni siku, mtu anaanza kusoma kitu ambacho hajawahi kukisoma kabisa. Mimi nikushauri kama mwalimu kwamba ni vizuri usianze kuingiza vitu vipya kwa sababu hutoviweza kwanza. Kama umeshindwa kuvisoma miaka ya nyuma, hutoviweza kwa wakati huu. Kwa hiyo utakuwa tu una disturb vile vitu ambavyo ulishavisoma. Kwa hiyo using'ang'anize kusoma vitu vipya. Hicho ni kitu cha kwanza kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Lakini achana kusolve possible. Kuna watu wengi wanadanganyana, mtihani umevuja, swali fulani itatoka, una spend muda wako mwingi kusolve yani possible zile kwamba hili swali litatoka, unaacha vitu vya msingi. Kwa hiyo epuka sana kusolve possible au wanaita kwamba kuwaza kwamba kuna possible. Achana na possible, right? Hilo ni jambo la pili la kuepuka. Lakini jingine, punguza pressure. Unajua wanafunzi wengi kabla ya mtihani, kwa mwanafunzi ambaye hajawahi kufanya mtihani wa kidato cha nne au cha pili, anapoambiwa mtihani wa taifa ile inamtisha. Sasa nikwambie mtihani wa taifa ni ule ule, ni normal. Kwa hiyo ondoa pressure, relax. Yani kuwa kama vile ni mitihani kama ambao umekuwa ukifanya ya moko na mitihani mingine. Lakini jambo jingine la kuzingatia kabla kuingia kwenye mtihani, pitia material yako kwa mara ya mwisho bila pressure. Soma kama una peruzi. Yani unapo hapa mwishoni usitumie nguvu sana, yani peruzi tu, pitia pitia wakati muda wako wa kuingia kwenye chumba cha mtihani umekaribia. Hivi vitu ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Achana na mapossible, achana na vitu vingine, punguza pressure, right? Lakini sambamba na hilo, ndani ya chumba cha mtihani, utakapoingia tu kwenye chumba cha mtihani, mwanafunzi wa kidato cha nne au mwanafunzi wa kidato cha nne, cha kwanza kabisa muombe Mungu. Muombe Mungu akutangulie, akuwezeshe, malaika wake wakukumbushe vile vitu ambavyo ulivisoma au vingine hata hujawahi kuvisoma, Mungu akupe ufahamu wa ziada wa kuweza kuvingamua, right? Lakini ukiachana na hilo, soma swali mara moja, mara mbili, mara tatu. Yaani usisome swali papo ukajibu, no, relax. Unapokuwa kwenye chumba cha mtihani, soma swali kwa mara ya kwanza, soma swali kwa mara ya pili, soma swali kwa mara ya tatu kama hujalielewa. Relax, usikurupuke kujibu maswali. Wanafunzi wengi wanakimbia kwa sababu ameona colonialism, wanakimbia kuanza kudefine. Unakuta usha spend muda mrefu na kuja kugundua kumbe ile swali walichokuwa wanakitaka sio hicho, right? Kwa sababu kumbuka, unapoitwa mtihani wa taifa kuna mitego, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwepo. Lakini kitu kingine cha kuzingatia unapokuwa kwenye chumba cha mtihani, anza na maswali mepesi, mafupi, yasiyochukua muda mrefu. Unakuta mwanafunzi anaingia kwenye chumba cha mtihani anaanza kujibu photo, anaanza kujibu labda map reading. Wewe map reading inachukua zaidi ya nusu saa, mwanafunzi ndio swali lake la kwanza anaanza nalo. Epuka hiyo, anza na maswali ya kawaida. Anza na maswali yenye marks ndogo au hata kama ni marks kubwa lakini ambayo yanachukua muda mfupi, dakika 5, dakika 10. At least huo umeshafanya hata maswali matano sita, ndio unahamia sasa kwenye magumu. Kwa hiyo formula inasema kwanza unaanza simplest, unaenda kwenye hadi yani ambayo sio magumu sana, ndio unamalizia na magumu kabisa, right? Kwa sababu unaweza ukatumia muda mrefu kwenye swali moja ukashangaa muda ambao ungejibu maswali matano una spend kwenye swali moja. Kwa hiyo anza na maswali ya kawaida, right? Ukiwa ndani ya chumba cha mtihani, sambamba na hilo, kuwa na spidi yenye uhakika. Wakwambia spidi yenye accuracy.
Yani andika, kuwa na spidi sana ya kuandika, kwa sababu yale maswali ni mengi na muda ni masaa 3. Kwa hiyo hakikisha unaandika kwa spidi sana sana sana, lakini hakikisha unachoandika ni sahihi. Usiwe na spidi kama bata tu, lakini unachokiandika haukijui. Kwa hiyo kuwa na spidi lakini na uhakika. Uhakika, usitumie muda mwingi kwenye swali. Jibu spidi short. Kwa hiyo kwa hizi mida ni mida ambayo unatakiwa uwe unajifunza kuwa na spidi. Yaani jifunze kuandika kwa speed, right? Lakini sambamba na hilo, ukiwa nakwambia usiache kusoma instruction. Hili nimeliweka kama la baadaye, lakini hili ndio jambo la kwanza. Usiache kusoma instruction. Swali gani la lazima, swali gani hutakiwi kufanya, swali gani ufanye. So, yani hivyo lazima usome instruction, section A na maswali gani unatakiwa ufanyeje. Wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo. Hapo sijakwambia kwamba labda ujibuje, lakini nakuonyesha vitu vya kuzingatia ambavyo vinafelisha wanafunzi wengi, right? Sasa ukiachana hiyo, usiache kusoma instructions, maelekezo mbalimbali, lakini ingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na vifaa vyako vyote. Hakikisha una rula, una penseli, una mfutio, kama una leso. Wadada wanapenda sana kuwa na leso kwa sababu ya jasho na vitu vingine ambavyo ni vya lazima. Unapokuwa kwenye chumba cha mtihani, epuka yale mwalimu naomba hiki, mwalimu naomba hiki, ile inakupunguzia muda, unaspendi muda mwingi kwenye, kwa sababu mwingine atakwambia sina, utakao usubiri zile dakika zinahesabu, right? Sambamba na hilo, usipende kutoka nje kabla ya kumaliza mtihani. Mwanafunzi ameingia ndani ya chumba cha mtihani ana dakika 10 au nusu saa, maana chumba cha mtihani unatoka baada ya nusu saa. Nusu saa anaomba kwenda kukojoa, anatumia dakika 20, dakika 5, dakika ngapi? Hizo dakika uzitumie ukiwa kwenye chumba cha mtihani. Utakapokuwa umemaliza ndipo unaweza kuomba kwenda nje, right? Lakini ukiwa ndani ya chumba cha mtihani pia epuka kuingia na vibomu. Yaani hichi ndio kitu kibovu mno ambacho mwanafunzi hatakiwi kufanya. Epuka, epuka, epuka sana kuingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na vitu vya kuangalizia. Kwanza utakosa uhuru. Hakikisha unaingia kwa akili yako ulionayo, right? Lakini pia kitu cha kuzingatia kingine, unaposoma swali ukalielewa, andika point pembeni. Nyuma ya eza ya booklet kule, andika uzinoti pale, usije ukazisahau, kwa sababu kadri unavyosoma maswali unaweza ukasahau. Soma swali, andika point. Soma swali, andika point. Soma swali, andika point. Alafu baadaye unaweza ukafanya hivyo. Hiyo ni mbinu ambazo pia wanafunzi wengine wanazitumia, lakini mimi binafsi huwaga nikisoma swali najibu moja kwa moja, kwa sababu naona nikiandika points naweza baadaye nikaja nikasahau au nikatumia muda mwingi kwenye kuandika point nikashindwa. Lakini wengi sana wanashauri ni vizuri andika point zako usije ukasahau. Lakini sambamba na hilo sasa, baada ya mtihani ni vitu gani unatakiwa uepuke au ufanye? Kitu cha kingine unachotakiwa kuepuka au baada ya mtihani vitu ambavyo unatakiwa uviepuke, usipende kusoma majibu yako. Yaani umefanya mtihani, umemaliza, muda bado upo, haujaruhusiwa kutoka. Unaanza tena kupitia hili swali la kwanza, nilijibuje, nilifanyaje, nilifanyaje. Hilo ni kosa, kwa sababu utakuja kufuta kitu ambacho ni sahihi au utakuja kuanza kujikosoa, kumbe unachojikosoa ni kile ujinga. Wanakuambia jibu la kwanza ndilo sahihi. Kwa hiyo hakikisha ukishamaliza. Mimi kwa nature yangu nikifanya mtihani waga nikishajibu imetoka, sirudi kusoma. Yaani kwanza eti naanza kupitia hivi hapa nimejibuje, nimejibu. Kwa sababu nilishapata matokeo ya kurudia kusoma kila ambacho nimekiandika. Unafuta ukweli, unaandika uongo, right? Lakini sambamba na hilo, usimuulize mwenzako swali fulani umejibuje. Yaani ushamaliza kujibu, umejiridhisha kwamba swali la kwanza nimejibu, nimefanyaje, nimefanyaje. Alafu baada ya hapo unaanza kumuuliza fulani, swali la sita umejibuje? Ah, nimejibu hivi. Ukiangalia la kwako ni tofauti, unaanza kujibu, kubadilisha majibu, kumbe yule ambaye umemuuliza yeye ndo amekosea. Kwa hiyo epuka sana, amini ulichoandika wewe, right? Lakini sambamba na hilo, usitoke kwenye chumba cha mtihani ukaanza kujadili mtihani uliopita. Yaani umetoka kwenye chumba cha mtihani, mtu anaanza kuuliza, bwana ile swali ilikuwa ni jibu ni moja, ilikuwa sifuri, wakati wewe umejibu 1956. Sasa pale ndo unapovurugika, ile kiu na shauku ya kuendelea kusoma mangine unashindwa, right? Sasa epuka kuanza kujadili mtihani wakati umeshapita. Lakini jambo jingine, wewe utakapotoka kwenye chumba cha mtihani, anza kusoma somo linalokuja basi, right? Haya ndio mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie unapokuwa kwenye chumba cha mtihani. Epuka sana mambo haya mengine ambayo yatakuondoa kwenye ufaulu wako au katika mbinu zako ambazo ulikuwa umejipanga. Kama umeenjoy na hii video na unahisi inaweza ikakusaidia au una kijana wako unahisi inaweza ikamsaidia, basi naomba ushare kwa watu wengine, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Thanks for watching. Ni wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha pili, niwatakie mtihani mwema na tukutane kwa wakati mwingine. Thanks for watching. See you next time. Is me, Teacher D. Bye bye.